Zari the Boss Lady ana ujumbe ambao ameuelekeza kwa Watanzania wote ambao wanamfuatilia, wale ambao wanahisi picha anazozipiga akiwa kwenye nyumba yake ya kifahari, sebule, chumbani, kwenye magari yake ya kifahari ambayo anayamiliki, kwamba anawaonesheni au anaishi maisha feki. Amesema huu ujumbe kwa kina kupitia Instagram kwa kusema, kwa sababu maisha ya watu wengine hayapo kama ya kwako, haimaanishi wanaishi kwa kujionesha au haimaanishi kuwa sio maisha yao halisi. Napiga picha ofisini kwangu sababu ndio eneo ambalo naifanyia kazi. Siwezi piga picha sokoni nauza nyanya au kwenye korido za hospitali nijifanye ni daktari wakati sio. Napiga picha nyumbani kwangu sababu ndio sehemu ninayoishi. Siwezi kujivunia kwenye hoteli au kwa kupiga picha kwenye nyumba ambayo haina muonekano mzuri kwa lengo la kukuridhisha wewe ambaye unaishi kwenye nyumba hizo. Haya ni maisha yangu, aina ya maisha ambayo nimeyajenga mwenyewe na familia. Siwezi kuendesha baiskeli ili kukuridhisha wewe. Hapana, itakuwa ni kujidanganya. Nitaendesha gari ambalo nimenunua kwa ajili ya kwenda nalo kazini au mahali pengine. Kuna watu wanamiliki ndege binafsi, ni aina ya maisha yao waliojitengenezea. Mimi ni nani ni wahukumu eti kwa sababu tu usafiri wao ni ndege binafsi au first class? Sio kwamba ni maisha feki au kujionesha, bali ni style ya maisha ambayo nimeyapambania na nimeyapata, sio kirahisi, bali ni kwa muda mrefu kidogo. Sisi sote tuna masaa 24 katika siku. Tumia muda wako kwa vizuri. Kwa ametoa huo ujumbe na ushauri ndani yake, na by the way ameandika Kiswahili kitupu. Bila shaka kuna mtu wake wa karibu ambaye amemtafsiria ili ujumbe wake huu uweze kueleweka zaidi na Watanzania ambao wanamfuatilia. Na by the way, katika followers wake wengi zaidi ni kutoka hapa Tanzania wanamfuatilia, na akiandika Kiingereza mara nyingi sana huwa hawamuelewi, lakini ameona kwa sababu labda ni ujumbe muhimu kuweza kuwajulisha, kuwaambia, ameamua kuandika Kiswahili. Sio kwamba Kiswahili yafahamu, anakijua vizuri, lakini unaona hiki kimenyooka sana, sio rahisi kwake kuweza kuandika Kiswahili hivi ambacho kimenyooka hivi. Bila shaka umewahi kumsikia akiwa anakiongea, lakini hiki lazima atakuwa mtu wake wa karibu ambaye anakijua vizuri Kiswahili, na hiki ni Kiswahili cha Kitanzania, basi atakuwa amefanyiwa hivyo. Unahisi nani amemsaidia kuandika huu ujumbe? Yule ambaye unadhani anaweza kawa ni mtu wake wa karibu. Wewe niambie katika hiyo sehemu ya comment, lakini pia niambie umeuelewa vipi ujumbe wake. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.